Maana Mungu hakumtuma mwanaye kuhukumu ulimwengu, bali auokoe ulimwengu. Haleluya!
Maana ilikuwa imeandikwa usimguse Masihi wa nani? Alilijua hilo, si kwamba hakuwa na uwezo wa kumuua, alikuwa anaweza, lakini aliliheshimu hilo, akatafutwa mpaka akawa mkimbizi, akaenda kwenye sehemu moja inaitwa Engedi. Wale walioenda vijana kule Arusha Engedi, neno Engedi walitoa ni kwa sababu ya hiyo kambi alipokimbilia Daudi. Daudi akaenda Engedi akakaa huko pamoja na lesei ndefu, pamoja na watu 400 waliomfuata wenye matatizo mbalimbali, wakaenda huko kukaa na Daudi. Akawa anakaa na watu 400, watu ambao wenye matatizo mbalimbali wakawa naye huko, akawa mkimbizi. Lakini Daudi katika kudhihirisha kwamba hakuwa mtu wa visasi, akaja akamvizia Sauli na askari wake wamelala kwenye pango. Akaingia humo kwenye pango, akakata tu kipande cha nguo yake, wote wamelala fofofo kabisa. Angekuwa ni mtu wa hasira angesema alimwaga ugali, sasa mimi namwaga nini hapa? Alimwaga ugali, mimi namwaga nini sasa? Kwamba ni hapa hapa mpaka kieleweke, ni hapa hapa. Lakini Daudi akakata tu ncha, akachukua, akakata ncha, akatoka nayo kwa mbali, alafu akawashtua huko sasa. Fikiri watu wamelala huko, mfalme huyu Sauli amelala na jeshi lake. Sauli amelala na jeshi lake, anaenda pale vizuri, wamelala fofofo kabisa. Anafika anakata ncha ya vazi lake na anatoka nalo, halafu anapigia mayowe, wanaamka sasa. Halafu anamuonyesha kipande, angalia. Kuanzia siku hiyo Daudi sasa, Sauli akamwogopa Daudi, akasema kama ni kunimaliza angefanyaje? Angenimaliza. Tunaona msamaha pale, yeye alisamehewa na alitoa msamaha pale, hakurevenge, lakini alikuwa ni mtu wa msamaha, alisamehe. Maana wakati mwingine tunachanganya msamaha na sifa ya mkosaji, au tunaita sifa kuaminika. Bwana Yesu asifiwe. Labda nieleze hapo kidogo. Wanandoa wanaweza wakakoseana, ili tupate mfano. Mmoja akamkosea mwingine, labda mmoja ni mdanganyifu, anakuwa anamdanganya mwenzake mpaka mwenzake anamshika. Sasa akimshika anamwomba msamaha, akimwomba msamaha atamsamehe, lakini uaminifu huwa unajengwa. Maana wakati mwingine tunasema sasa hajanisamehe. Ulishasamehewa, lakini uaminifu kujenga unagharimu.
Una mtoto umempa karo, fees aenda kalipe. Kuna wakati tunalipa kwa benki au kampa fedha aenda kailipe, alafu kasikia ameitumia hiyo fedha na deni linakuja kwamba anadaiwa huko. Kama mzazi utafanyaje? Wanafunzi huwa hatuli karo kweli jamani, hamna aliyewahi kula karo mwaka. Alafu vijana wako likizo sasa. Unampa anaila ile karo. Mzazi anasema baba nisamehe, mama nisamehe kabisa, sitarudia. Si ndio eh? Kwa hiyo unampa tena, si ndio? Halo, unazungumza na wazazi. Halo, unampa tena, si ndio? Unampa, halafu unasikia tena hakulipa. Usishangae. Mama nisamehe kabisa, sitarudia kabisa, hii ya pili tu. Halo. Halafu utampa tena? Halo. Utampa tena? Kwa nini? Hujamsamehe sasa. Hujamsamehe sasa. Kama umemsamehe umpe tu. Wazazi sasa hapa imekuwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia wakati mwingine tunachanganya haya mambo. Kwa hiyo unaweza ukamsamehe, nimekusamehe. Kutokumsamehe unaweza ukamwadhibu, ukafanya mambo yoyote ya kuadhibu, maana kosa huwa lina adhabu, lina consequences zake. Anaweza kufukuzwa shule, unaweza ukamfukuza nyumbani, unaweza ukasema ndo mwisho wa kusoma. Hiyo ni consequence. Unaweza ukasema hapana, kwa hiyo nitaenda kulipa mwenyewe. Umemsamehe, lakini ana kazi sasa ya kuanza kujenga trust, ana kazi ya kuanza kujenga uaminifu, kuaminiwa. Kama baba alikuwa anasema niko kazini, kumbe hayuko kazini mpaka akashikika. Siku akisema niko kazini utaamini? Hello? Natoa tu mfano, sina maana kama kuna mtu nakuwa hivi, natolea mfano. Si ndio? Au mama akashikika, ilitokea hivyo. Kwa hiyo huyu anaanza tena lazima kujenga trust, kujenga ule uaminifu mpaka kuisha dhambi yote. Ndio sababu tunapaswa tuende tukatubu kwa Mungu. Tunapotubu tunadhihirisha kwamba sisi ni watoto wake, sisi tunashirikiana naye. Tusipotubu, nikasema maisha yetu ni maisha ya toba. Tusipotubu kwa Mungu na tunadai ni tuko karibu na Mungu, mstari huu unakataa, unasema hatusemi kweli. Na huu ujumbe unatukumbusha, una jambo lolote na ndugu yako, lolote nyumbani, kazini, kanisani, unalo jambo lolote na ndugu yako, kakufanyia, umemfanyia. Maana kuna mengine unaweza kufanya bila kujua, sivyo? Ukasema ulivyosema hivi mimi haikunibariki, ulipofanya hivi haikunibariki. Mtu akajua ili aweze kubadilisha namna anavyofanya. Msamaha, tuna jambo lolote, Mungu anatufundisha kusamehe. Tulisamehewa na sisi tuweze kusamehe, kule kuachilia.
Kule kumwachia Bwana kama alivyofanya Daudi kwa Sauli, kuingiza katika hiyo tafakari. Kwa hiyo tunapoziungama dhambi zetu kwa Mungu, kwanza tunapokea msamaha, lakini tunarejesha nini? Mahusiano, na tunarejesha furaha. Maana machungu huwa yanaumiza. Ukiwa na kitu moyoni kinaumiza, aidha ukiachilie au ukiseme. Bwana huwa anatupa furaha tunapoachilia, tunapoachilia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosea watu na watu wanatukosea sisi. Kwa hiyo msamaha unaenda pande pande zote. Mungu, tunapoziungama dhambi zetu, Mungu anatupa rehema na neema ya kutusaidia nyakati za changamoto. Pengine kuna mambo umenenewa vibaya, umesingiziwa vibaya. Kuna mengine anaumiza. Nikawa nahubiri mahali mbali kabisa kijijini huko, sisi zilikuwa siku 4, kila inapofika wakati wa mchana, huyu mama alikuwa na shida tu chini ya mti, amekaa pale hawezi kutoka. Na baadaye baada ya kutana akaanza kusema jinsi ambavyo watu wanamsema isivyo, anasema isivyo. Lakini hata hilo nalo ulipeleka wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alisema uwasamehe maana hawajui walitendalo. Bado tuna nafasi ya kufanya hivyo, hata kama hawaji, basi useme Bwana uwasamehe, uwasamehe. Hebu naomba tuingie kwenye tafakari sasa. Pengine kuna mambo, naomba wimbo huu uwekwe tena. Waimbaji hamtakuja hapa, wote tutaingia kwenye tafakari pamoja na mimi. Unapoimba wimbo huu, subiri kwanza kidogo. Unapoimba wimbo huu, tuwe katika tafakari, tuingie katika utakaso. Bwana anapenda kututakasa. Damu ya Yesu nimejaribu kuweka kwenye makundi. Huu wimbo wa Teza 57 unaongea juu ya damu ya Yesu, kwamba kuna uovu na dhambi inaondoa. Damu ya Yesu inasafisha uovu, inaondoa. Na ikishaondolewa tunatembea nuruni, inaenda sawa na ile Yohana wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 9. Tunaanza kutembea nuruni, lakini inatupa nafasi ya kumjua Mungu zaidi. Fikiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kutafakari. Tumeambiwa hapa tulishasamehewa na tunaagizwa tusamehe wengine. Ukijua umekosewa, si lazima jibu, unaweza kuamua kusamehe pale ukasema mimi naachia, aidha katika familia, aidha kazini, aidha kanisani au mahali popote. Ukikaa na kitu ndani kina madhara. Ndio alivyoambiwa Kaini, sivyo? Si ndio? Kaini alimwonea wivu nduguye, na Mungu akamwambiaje Kaini? Akamwambia, tengeneza njia yako, maana kuna dhambi inafanyaje? Inakunyemelea. Maana ukikaa na hivyo vitu, matokeo yake huwa si mazuri. Ndio hayo sasa ya kuandika message na mambo mengine mabaya yanayoweza kuyafanya mtu kikibaki hicho, mtu kuwa na huzuni. Basi niombe wimbo huu unapoimbwa, kila mmoja ingia katika tafakari kwamba tumesamehewa tupate kusamehe, Lakini tuishi maisha ya toba na maisha ya msamaha. Kukoseana kutaendelea kwa sababu tuko duniani, kwa kukusudia au kutokusudia, lakini tumeambiwa hata 7 mara 70 tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchanganya.